Kwa sababu rais ameenda amechukua kiti ya interior, amepatia kijana excited who have nothing, he knows nothing, hana experience, and you can see the problems that we have.
Asante kwa hilo. Asante kwa hilo mheshimiwa, kwa sababu Kipchumba Murkomen hayuko hapa, waziri.
Na lazima tumzungumzie kwa sababu ndugu wangu, lazima hiyo ni public officer, sio lazima.
Yeah, wakati mwingine. Lakini ruhusu tu.
Ngoja, hiyo ni public officer. Jana alikuwa anasema ati sisi tunabeba tear gas, sisi hatukuweko. Hiyo ni public officer, his conduct must be discussed. Na mimi nataka niambie jamii ya Wakalenjin, huyu Murkomen, Faruk na Sudi ndio watazamisha mtu yenu, ndio watahangaisha yeye na atazama.
Asante. Asante. Swali langu tu la mwisho kisha wenzangu wamalizie ni kwamba wakati wa by election ya Mbeere ulizungumza ukasema kwamba Wamutende akishinda Ruto, akishinda Ruto ataleta Wakale, na ukasema kitu ambayo siwezi kutaka kusema hapo kwa sababu watu wote wanasikiza programu yetu. Lakini swali langu ni kwamba mbona mnapotofautiana na rais mara kwa mara you always attack the community?
I've never attacked the community. What I said,
Kwa sababu ulisema ataleta Wakale. So when you say like that, you referring to the entire community that president ataleta hao kwa ndege afanye hiyo kitu yenye ulisema yenye ni kitu ya.
lakini hiyo ni tabia yake pale kwake. Amejisurround na nani? Whom has he surrounded himself with?
But hawa watu ni jamii kweli?
So it is not, hakuna kitu tunasema out of the ordinary. Yeah? Hakuna kitu tunasema out of the ordinary. Hiyo ndio watu yake.
Lakini jamii inauliza mheshimiwa,
Represent the community, the three people. You've said you don't have a problem with the community. You have a problem with the president. Sure. Umesema you have a problem with these three leaders. Do they represent the entire community?
I've never said anything against the community. Mimi sijaingilia wakati.
Umesema Wakalenjin wanakuja kufanya kitu.
Nimeingilia William Ruto. Mimi sijaingilia jamii ya Wakalenjin.
lakini unaposema ataleta, mheshimiwa,
And he is not synonymous. He is not synonymous with the community.
naomba tu unisikize kidogo mheshimiwa.
Hapana, hapana.
Unaposema ataleta Wakale, who are you referring to mheshimiwa? With all due respect.
Lakini wale watu wamezunguka yeye askari ni watu ya wapi?
Unakataa kujibu.
Mimi nakuuliza, wale wamezunguka yeye askari si ndio watakuja nao wakule chai kwa hiyo hoteli?
Do they represent the community?
Tunasema okay, these people want to meet the community, wanataka kujua
Mheshimiwa, can you
But you know, I thought nyinyi mtachukua nafasi tuongeleshe development ya the Kalenjin nation.
Kalenjin na ni watu watatu. Yeah. Yeah.
Mnasaidia Wakalenjin sana if you took time to ask me issues of development for the Kalenjin nation.
But Mheshimiwa, that is a
Ambayo watu wengi sana wamenitumia maswali na mimi naona mnataka tuende na maneno ambayo haina haja.
No.
Mheshimiwa, that is a question.
Unajua, okay, kidogo unajua Riggy G, ni uruhusu kuambie kwamba Wakale walikuwa wanakupenda sana. Ukiwa deputy wao, ukitembelea wao, hata vile walikuimpeach, sisi tulikuwa kwa maredio, tulikuwa na kazi nyingi sana kwa kutuliza. Lakini ulipotoka nje, wanajiuliza ule mtu ambaye tulikuwa tunampenda alikuwa darling wetu. Nini ilienda ikahappen kule nje akaanza kutuattack.
Lakini nimeuliza hao Wakalenjin walinipenda, walinichagua nifanye kazi mwaka ngapi?
Kila kitu ikifanyika Wakalenjin, Nandi. Yeah.
Nakuuliza, walinichagua nifanye kazi mwaka ngapi?
Tano. Tano.
Nikafanya ngapi?
Lakini si walikutoa.
Ngoja, ngoja, nikafanya ngapi? Mbili.
Ulifanya mbili. Yes.
Mwenye kunifukuza ni jamii gani?
Lakini ni mtu mmoja alikufukuza.
Nasema nauliza mwenye kunifukuza ni nani?
Yeah, jamii ya Kalenjin.
So mimi
Lakini jamii ya Kalenjin tunaongelea threat.
ngoja, ngoja, mimi hakuna Wakalenjin nilisema wakuje Embu. Nilisema Ruto alete. Mimi naongea mambo ya Ruto.
Unajua tutaki uko misquoted.
Mheshimiwa Rigathi, haukufukuzwa.
No.
Mheshimiwa Rigathi, haukufukuzwa na jamii. You are impeached on a constitutional procedure. It was not a community.
Let's not talk about that procedure.
And number two, there's something you said, Mheshimiwa. Nikubali tu nikuulize, Mheshimiwa.
Ngoja kidogo. Let me correct you first.
Yes.
That matter is before court. You cannot talk with certainty that is a constitutional procedure.
But remove the, yes.
Ngoja, ngoja, ngoja kidogo. That procedure has been contested. It's in a court of law. Sitaki tuiongelee.
So it is in a court of law, but your question, Mheshimiwa, I was, yes.
No, ngoja kidogo. Mimi nasema mambo hiyo ya process and the reasons, it is something I don't want us to discuss.
Yes. Yes. Nilikuwa na kujibu swali lako umeuliza ni community gani ilinitoa.
Because kwa defense yangu, I can incriminate myself ama niongee mambo ya mambo ambayo iko kotini.
Yes. Mheshimiwa, you asked ni community gani ilinitoa and I answered you.
No, nimekuuliza ni nani?
Ulitolewa in a process.
Sikukuuliza ni community, nimekuuliza ni nani?
Now, the question that you said hatujauliza ni swali nimekuuliza mara tatu. Nimekuambia President William Ruto amekosea, hajafanya. Wewe umesema tungekupa nafasi uzungumzie mambo ya development in Kalenjin community. Nimeuliza hiyo swali mara mbili na umesema sijasikia. Kumaanisha hata wewe mwenyewe haukujibu lile swali kwa sababu nilikuuliza without mentioning president in your conversation, without mentioning his failures, what would be the option in your agendas ile Wakalenjin wakisikiza leo wanasema Rigathi Gachagua is the real deal?
Wacha nikujibu. Nimesema kwanza mambo ya masomo for all Kenyans including the Kalenjins. Nimeongea mambo ya afya for all Kenyans including the Kalenjins. Nimeongea mambo ya kukosa kupiga watoto risasi for all Kenyans including the Kalenjins. But over and above, for the Kalenjin nation, nitadeal na mambo ya chai because it's very important to the Kalenjin nation. Our tea farmers in Kericho, in Bomet, we need to sort them out. Number two, mambo ya mahindi, especially mambo ya facilities ya kukausha mahindi, mambo ya bolea na mambo ya kuwanunulia kwa bei ambaye inafaa. Hiyo ni kitu ambaye specifically is very important kwa watu ya Bonde la Ufa because ndio wanalisha nchi yetu kwa mambo ya mahindi. Number five, and is important, ni mambo ya sports. Tuko na kama hiyo Kamariny Stadium, tuko na zingine, tuko na everywhere mpaka pale 64 Stadium. Those are things that we need to do. Na mambo ya kudevelop mambo ya athletics ni mambo ambayo tunatakiwa kushughulikia. Na mimi nawaelewa sana because I came there several times, siku nilikubaliwa na nilikuwa nimeanza kusukuma mambo ambayo ninaweza kusukuma.
Na swali langu la mwisho, can you honestly say tonight that your political strategy is not regional and tribal blocking?
The Kalenjin nation are not from my tribe. I'm talking to them tonight. I'm engaging them politically.
Blocking.
The other day I was engaging the Ma. They are not from my community. The other day I was engaging the Northern Kenya people. They are not my community. I will be engaging the people of community. Kiongozi wa kitaifa. I am headed to Kisii on Monday. They are not my community. I am doing national politics. But you start at home. Even William Ruto, that's the way he started. Unaanza unaunganisha watu ya nyumbani.
Are you a student of William Ruto?
Nasema even him started that way. Aliunganisha nyumbani, akakuja kwetu, akaenda kwingine. It's the way you do politics. Mimi sasa nimeunganisha nyumbani. Solid nimeunganisha. Iko sawa. Mimi sasa natafuta marafiki. I'm looking for friends. And among the friends I'm looking for are the Kalenjins because we have been together before and succeeded. You know, wanasemanga, if it's working, don't fix it. The formula between Mlima and the Kalenjin worked in 2013, worked in 2017, worked in 2022. William Ruto akaharibu. It was working. Na sio sisi tuliharibu, yeye ndiye aliharibu. It was working. Aliwacha kitu iko kwa mkono akaenda kutafuta kitu iko msituni. 5 million votes iko tayari, akaenda kufuata 1.5, haijulikani pahali iko. Sasa hiyo 1.5 imesambaratika. Hii 5 ilipotea, but that is neither here nor there.
Will you undo the housing policy if you get to power, in case you are elected as a president? Will you undo the policy ya housing?
I will listen to the people of Kenya and do what they want. And one of the things Wakenya wanataka ni tupunguze mzigo ya payslip on things they don't consider necessary. We'll do public participation.
Is housing necessary?
According to the majority of the people of Kenya, no. They want roads, wanataka maji, wanataka stima, wanataka masomo, wanataka afya. Those are the priorities when I listen to the people of Kenya. Housing wanasema hiyo ni maneno personal ya mtu kujifanyia.